Siku hizi tumetoka kwenye mpira wetu. Unajua kuna kipindi hapa bodi ya ligi, ilikuwa ni bodi ya ligi ni TFF walizungumza kuhusiana na maafisa habari kutoka kufanya uhalisia wao na kuja kwenye ukomedi. Nafikiri maana ilikuwa na maana kubwa sana ile. Lakini sasa ime oversize, imekuwa sasa ni tofauti na vile ambavyo ilivyo. Unajua zamani ulikuwa ni utani ambao mtu anaweza kataniana kwa chochote kile. Sasa imeshakuwa too much. Siku hizi mpira umekuwa kwenye biashara. Sasa kama mpira umekuwa ni biashara, mtu anawaza kutafuta matokeo mengine extra baada ya, yani kwamba sasa nafanya hivi, nafanyaje ili niweze kupata pesa. Sasa yeye ni mfanya biashara, si ndio? Anachokifanya ni kutafuta pesa kupitia brand yake. Sasa unapoichafua brand, anaangalia kwamba okay, na room gani ya kuweza kupata chochote. Anatumia upande wa pili ili kupata bana, wanasheria wangu njoo. Tena wanasheria wanakushauri, unaweza kukata wewe hata haupo. Wanakuita njoo. Bana, sisi tunachohitaji msikilize alichokiongea. Umeona? Hii hela hii. Hii ni nini? Hii ni pesa. Sasa kama hii ni pesa, tumtikise kidogo. Hapa tunapata hela hapa.
Ndio.
Kisheria hii tayari tunamfunga au ni pesa hii. Kwa hiyo mtu anachekechwa, anajaa bosi. Yaani ukimwambia Sandaland hawezi ajui chochote. Ila wanasheria wake ambao wapo.
Ndio maana tumeona hata Baba Levo aliomba sana kwamba bwana msamehe Ally Kamwe. Akaambia bwana.
Yeye alishauriwa. Alishauriwa na wanasheria wake.
Jopo la wanasheria.
Yeye lazima yeye na jopo. Umenielewa? Kwa wanasheria wake wamemshauri. Kumshauri lazima basi fine, kama ni sawa basi it's fine, fanyeni. Umeona?
Sasa kijana kama Ally Kamwe bilioni 3 anaipata wapi?
Alafu mtalipa majibu. Anaweza sipate lakini anakaa na access ya kupata. Lakini sasa mimi nikwambie, haya mambo hawezi kuenda popote, yataenda yatazima. Yaani ukimgusa Kulwa, ujue Doto atalia. Ukimgusa Doto ujue Kulwa atalia.
Na ndio maana wao wamejibu kwa bilioni 10.
Sasa bilioni 10 Ahmed Ally anazitoa wapi? Huoni kama ni kutaka kumtesa mtoto wa watu? Bilioni 10. Unajua bilioni 10 ni pesa ambazo unaweza kununua klabu kabisa kubwa na ukaiendesha vizuri. Bilioni 10 Ahmed Ally anaitoa wapi?
Ndio pesa ambazo anatakiwa ailipe.
Hata kama ile kampuni yake anaifanya kazi ya Medal Motor na vitu vingine, si ndio? Akusanye na michango ndio yani afikishe bilioni 10 ndio alipe Yanga. Yaani anabaki mweupe kama alivyozaliwa.
Wewe unavyoona ile kampuni yake ina thamani ya bilioni 10?
Ndio nakwambia hivi, hata atoe chochote kile bado itakuwa ni ngumu. Ndio mimi nakwambia hivi vinaenda ni trending tu. Unajua mpira wetu lazima usemwe ili vitembee. Mimi binafsi imani yangu naomba nafikiri vitaenda, mwisho wa siku vitaisha. Na watu watasameheana, mambo yataisha. Lakini inatupa picha moja kwamba siku hizi mpira wetu umefika kwenye level ya biashara. Sasa unapoikandia klabu lazima una mipaka kama afisa habari, hata kama unataka kumcharura mwenzako, usimcharure. Kwa mfano kauli za Ahmed Ally za uchawi,
Sindano.
bora hata sindano, alisema uchawi.
Uchawi, sindano na issue ya Pacome mkataba.
Uchawi yani uchawi. Unajua uchawi kila mmoja anajua kama uchawi upo. Lakini ukiambia thibitisha kama huu ni uchawi, huwezi. Huwezi. Mchawi mwenyewe kuthibitisha kama huu ni uchawi hawezi.
Science kubwa sana unaambiwa.
Umenielewa vizuri? Kwa hiyo ni kitu ambacho hakiwezi kuthibitishwa kwa kutazama hivi. Lakini ukisema kwamba huyu ni mchawi, si ndio? Aidha matendo yake. Ndio matendo ameyatafsiri kupitia Yanga, wanapita sio kinyume nyume, wanapita sio mlango sio rasmi, mara mashindano yameonekana, mara sio vitu gani, mara wamehama uwanja. Kwa hivyo ndio vitendo ambavyo vina, ndio maana hata bodi ya ligi wakisema wanasema kwamba vitendo vinavyoashiria imani za nini?
Ushirikina. Ushirikina.
Hawasemi uchawi, sababu uchawi huwezi kuona.
Maanake na wenyewe vitendo hivyo vinavyoashiria imani za kishirikina wanavijua kwa sababu na wenyewe wanafanya.
Okay.
Utajuaje kama hivi vitendo vya kishirikina bila kujua kwamba kama ufanye unavijuaje?
Si viko hadharani kwenye dunia? Kwa mfano mimi sasa hivi, si tuko hapa, si ndio?
Ndio.
Nifanye hivi.
Ukatoa moto.
Alafu moto ukapepea. Utaona ni nini?
Miujiza hiyo.
Sio miujiza, ndio vitendo vya imani za kishirikina.
Kwani miujiza ni imani za kishirikina? Miujiza.
Miujiza? Miujiza sio imani za kishirikina. Miujiza, unasikia ukisikia neno miujiza. Hivi ni natural from God. Yaani muujiza unatendwa na Mungu.
Sawa sawa.
Lakini hivi vitu vingine ambavyo vinatokea tokea, hivi not.
Kwa tuna conclude vipi katika swala hili la kina Ally Kamwe na Ahmed Ally?
Hao watasamehewa. Swala la Ally Kamwe la bilioni 3 litaisha, lakini la bilioni 10 la Ahmed Ally litaisha pia. Yaani ule ubaya ubwela ambao uko Simba ndio umehamia sasa kwa wasemaji.
Kwa hiyo hawa watu wote vitaisha tu. Mimi kwangu sidhani kama ni issue ya kuumiza vichwa sana. Yaani issue inatikisa tu mpira wetu then itabaki, itaisha.
Ramovic alipata matokeo dhidi ya Namungo. Kuna kitu umekiona kipya kakiongeza?
Ah, bado. Bado sana Ramovic bado. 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 Watu sio wanapata matokeo dhidi ya Namungo akafikiri kwamba ndio tayari ameshakomaa. Bado kabisa, bado.
Nini aongeze?
Bado kabisa. Yaani timu ya Yanga ina shida kwenye kushambulia, kwenye kutumia nafasi. Wanashambulia vizuri, wanapiga shuti safi, kila kitu kizuri, lakini yani Ramovic mimi ili nijue kabisa amekuja kufanya mabadiliko ya timu ya Yanga, aongeze kocha wa mastriker. Akiongeza kocha wa mastriker, manake huyu tunamlalamikia Dube hafungi, atakuwa trendy, atajua kuscore. Jean Baleke ambaye hascore atascore. Huyu Musonda ambaye hascore atascore, Mzize ambaye hascore atascore. Umenielewa? Sasa ili utibu kitu, si ndio? Unajua football ina department imegawanyika. Sawa? Kuna magolikipa kuna makocha magolikipa, kuna makocha wa viungo, kuna maphysiology, sijui kuna ma whole coaches, kuna striking coaches. Kwa hawa wote wamegawanyika. Ili Yanga wapate mzizi wao wa fitina na kutibu tatizo lao kubwa, ni Yanga kumtafuta kocha wa mastriker. Basi.
Lakini shughuli hii Ramovic peke yake haiwezi.
Hawezi. Mtamlalamika, mtamfukuza tena, mtamfukuza. Sababu wachezaji washapata, wale wamefungwa miguu. Sasa wakikufunga miguu, wewe wafungue kwa ufundi. Yule Nasro Sadun ana kocha pale kila siku anamtrain pale Azam. Azam usiwaone vile wamekamilika, wana kocha wa makipa, wana kocha wa mastriker, wana kocha sio kila kitu. Wana makorokoro yote.
Wakati Gamondi yupo, kocha wa mashambuliaji alikuwepo?
Hakuwepo.
Lakini mbona alikuwa anafunga?
Kocha mwangalie alikuwa yeye ametokea wapi kwenye football yake. Sio kocha ulikuwa goalkeeper unataka kufundisha mpaka washambuliaji. Yaani wewe ulikuwa kipa, unataka kufundisha mpaka washambuliaji.
Ramovic alikuwa kipa.
Nasema wewe ni mfano. Huwezi kuwa kocha ulikuwa kipa wewe ukawa eti kwamba best kwa kufundisha watu ambao wanashambulia. Never. Never. Lakini wewe unaweza kuwa bora kwenye kutengeneza defensive line. Kawa bora sana. Umenielewa? Sasa in whole system ya kufundisha mpira lazima sasa ukae kuitengeneza timu yako kwa ukubwa ili uweze kuwa unapata matokeo kwenye mechi. Sasa ili tatizo la Yanga ni sugu kwenye kushambulia. Yanga shida sio kutengeneza nafasi. No. Wanatengeneza nafasi nyingi sana, nyingi mno. Lakini kutengeneza nafasi kuweka kwenye kamba, kwanza nihitaji saikolojia, have confidence. Cha tatu uhakika na kile unachokifanya. Umenielewa? Actual finishing. Uhakikishe kwamba unamalizia pale juu. Kwa kama huna actual finishing, wewe ni strike hata kama umetokea wapi, huwezi kuwa na uwezo ubora. Unaona Ziki kila akipiga mpira anajua kabisa, yani kila mpira anaopiga hana hakika kama utaingia kambani. Aziki kwa sasa. Dube kila mpira anaukamata hana hakika kama unaingia kambani. Sasa hivi Dube amefikia sasa ule muda akikamata mpira yeye mwenyewe anadondoka chini. Chini mweleka, sema huyu anapiga nani?
Master. Ni Master Key. Dube ni Master Key.
Anachanganya.
Dube.
Dube huyu. Nguvu anazo miguuni kweli? Au ndo anasimamia miguu kila siku?
Au shisha.
Anachanganyika. Kwa kweli inachosha sana yani. Da. Bana.
Bwana mimi nikushukuru sana ndugu yangu.
Bana asante na karibu sana.
Bwana mimi nikushukuru sana lakini pia wasalimie huko wala Mawese.
Muhimu. Salamu zinafika.
Sawa sawa.
Twende tukawakilishe bodi ya ligi.
Nategemea kuona kitu kizuri pia kutoka kwa Mashujaa.
Inshallah tukifika pale mimi nafikiri nikifika pale. Unajua Mashujaa wana train sehemu moja inaitwa Kigoma Sekondari. Unajua Kigoma hakuna viwanja vya mpira. Yaani viwanja vile vyenye standard ya kutrain timu za ligi kuu. Ni vichache sana. Uwanja mkubwa na mzuri ni ule Tanganyika.
Okay.
Na uwanja mwingine ambao ulikuwa ni mzuri sana huko unaitwa Kawawa. Yaani kutoka uwanja wa Tanganyika kwa chini kidogo ndio kuna uwanja wa Kawawa Ujiji pale. Ndio kuna uwanja wa Kawawa smart sana, lakini uwanja nyasi zake sio nzuri. Yaani ule uwanja ungekuwa mzuri tungeshaona timu zinaenda kutrain pale, lakini haziendi kutrain huko. Umenielewa? Kwa hiyo ni vitu ambavyo viko hivyo.
Bwana shukrani sana ndugu yangu, nilikuwa hapa na Peter Passion kuweza kufahamu mengi zaidi. Tumeyafahamu, lakini pia ukimya wake ametuambia hapa. Tumtakie safari njema huko endako Kigoma. Tutamsubiri tena Dar es Salaam kwa mara nyingine tena. Mungu atamjalia atasafiri salama na kurejea salama.